Ya shamsia na kamaria, kwa sababu kubadilika sauti yawezekana hata vyakula, maprotini haya tunayokula yakasababisha mtu akabadilika nini? Sauti. Hakuna mavyakula watu wakila yanabadilisha jitu linakuwa kama lina sauti, kumbe sio, au sivyo hivyo? Inatokea hiyo, inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akatuambia kwamba azaniatu, mzinifu ambaye hajapata kuoa, nikisema hivi sijui kama ni sawa sawa, mzinifu ambaye hana ihsan, sio eh? Hana hisni, muhsin, si muhsin, ambaye hajapata kuoa kama nilivyoeleza, wa kike, wazaniatu na mzinifu, wazani na mzinifu wa kiume, basi watu hawa kinachotakikana hukumu yao, fajlidu, wapigeni, kula wahidin, kila mmoja minhum hao, mi'ata jaldatin, muwapige fimbo au bakora 100. Jana tumeeleza azania kwamba kuna ile al iliyoanza mwanzo ni yaitwa mausuli ile, lakini inakusanya sharti, na ndio maana ukikuta mbele imekuja fa ikiwa ni jawabu la sharti, kwamba mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, basi hao fajilidu, upigeni, kula wahidin minhuma, kila moja katika hao, mi'ata jaldatin, muwapige bakora 100. Sasa kuna kitu cha kupigia, tuna bakora. Fajilidu, wapigeni. Zana inayotumika kupiga ni bakora. Ajmaa alulama, ulamai wamekubaliana ala anna aljalda bisauti, kwamba atapigwa kwa kutumiwa sauti, sio aswa, kwa sababu katika fimbo tuna vigawanyo vya fimbo. Fimbo tuna fimbo, kuna Kiswahili ni kifinyu kuliko Kiarabu, eh? Kiswahili ni kifinyu, Kiarabu ni kipana zaidi. Tuna namshekha, kuna asa wa sauti, au sivyo hivyo? Asa ni fimbo kama hii, nikieleza mtanielewa, ya kuchungia ng'ombe hii. Hii fimbo ya kutembea kuchungia ng'ombe, au sio? Si kuna bakora hizi fimbo hizi mnaziona hizi? Alafu tuna sauti. Sauti ni fimbo lakini kuna sauti na tuna jaldi. Si kama tumeelewana hivi? Ni fimbo fulani inakuwa hivi. Na ya laini fulani, manake la shadidan wala layina, wanasema inakuwa si ngumu sana wala si laini sana. Manake ili mnapotaka kusema tunataka huyu mtu apigwe bakora, lazima kitu cha kwanza kwanza muangalie utaratibu wa hiyo fimbo itakafanya nini, kwa sababu usije mkachukua fimbo ya kuchungia ng'ombe mkapatikana hapo katika mtaa wenu yuko shekhe moja amesema Mwenyezi Mungu kasema fajilidu, na ndio maana ikatumika neno fajilidu. Na zamani walikuwa wanatumia shereti moja, yani fimbo moja laini laini fulani, ukishika ina nani hivi, si laini, yani si ngumu wala si nini, laini wastani namna hii nzuri, ndio ilikuwa ikitumika. Maana uwezo ukachukua tu libakora hivi, haya weka hapa, wewe si ndio umezini, ukaanza. Hapana, taratibu haziko hivi. Na hizi fimbo wanasema aghlabu haziui, kwa sababu ndio maana kwamba Uislamu wenyewe unathamini nafsi ya mtu. Fimbo hizo haziui. Ingetumika fadhribu, ulama wa tafsiri wanasema ingetumika fadhribu, maana yake kingetumika chochote. Ungechukua linondo, ungechukua fimbo likubwa, ungechukua hiki, au sivyo? Lakini kitendo cha kutumika fajlidu ni kuonyesha kuna fimbo maalumu itakayofanya nini, itakayotumika. Kwa hiyo na anapopigwa apigwe. Imam Shafi ameeleza, asema anapopigwa kwanza, anyujida rajulu wa huwa waqifun, kwamba yule mwanamume anaweza kawa anapigwa bakora hali ya kwamba kasimama hivi, apigwa zile bakora, atakuwa anapigwa mgongoni hivi na miguuni hivi, mgongoni hivi, hapigwi kichwani wala hapigwi usoni wala hapigwi sehemu za siri.
Sio kana kwamba utakuwa labda wewe unapiga tu mwili wote, la sana ni mgongoni hivi, au sivyo? Zile sehemu ambazo katika upigwaji wake hazitomsababishia kifo, kwa hiyo atakuwa anapigwa hivyo. Lakini vile vile mwanamke anapopigwa antujilasa, akalishwe, antujilasa wa hiya jalisa wa turbatu alaiha thiyabuha, na awekwe afungwe nguo vizuri, si kana kwamba labda mtamvua nguo hivi, lazima heshima yake ipo. Lakini wakati huo wanafanyiwa hayo yote. Jana tumeeleza kwamba wakati hayo yote yanafanyika, iwe sheria imethibitisha. Darasa imekula muda mrefu jana, eh? Sheria iwe imefanya nini? Na watu wanatakiwa wathibitishe walikuwa watu wangapi? Jana tukazungumzia mpaka CCTV kamera hizi hazihusiki, inatakiwa iwe bi ummi ainaik. Umefanya nini? Umeona. Na ikitokea umeona, umemkuta labda mwanao anafanya hivyo, tuseme hivyo kwa sababu hii si habari ya kupiga ambaye hajaolewa, au sivyo hivyo, anafanya namna hiyo, vingine hii itakuwa sasa ni katika masala ya kadhfi, au sivyo? Na kama ni mke wako sasa ni masala mengine hayo yatakuja kuwa na aya huko mbele. Tuna aya mbili zinafuatana. Aya ya kwanza inazungumzia usingiziaji wa mtu yoyote, na aya ya pili inazungumzia kumsingizia mke. Kila mtu ni watu tofauti, mke ana daraja tofauti na mwanamke mwingine yoyote. Lakini vile vile Imamu Malik rahmatullahi ta'ala alayhi yeye amesema la tudhrabu illa fi dhahr, hawezi kupigwa isipokuwa mgongo ndio usike kufanya nini? Kupigwa. Asije akapigwa miguuni, asije akapigwa wapi, pigwa huko. Na hii ni kauli wanazuoni wengi wameiunga mkono kwamba anapopigwa ni hivyo, na kwa sababu Qur'ani mara nyingi imekuja hivyo jumla, alafu anayekuja kuifasiri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anakuja kupambanua. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amejalia ulama, ametuletea ulama. Wale ulama nao wanakuja sasa kuja kufanya nini? Kuweza kufafanua hili Mtume alikuwa anakusudia nini, kupitia kwa masahaba, kupitia kwa tabi'i na namna hiyo mpaka mwisho. Haya, kichwani asipigwe. Lakini moja ya wanazuoni wakasema, lakini bwana Saidina Umari aliwahi kumpiga Swabigha kichwani. Saidina Umar mbona aliwahi kumpiga Swabigha kichwani? Swabigha huyu bwana yeye alikuwa na jukumu lake. Huyu bwana Swabigha alikuwa na tabia moja hivi. Alikuwa Swabigha ibn Husaili, alikuwa yeye tabia yake ni kufuata zile darsa, sababu kulikuwa na kipindi cha maswahaba Alikuwa anafuata zile darasa za wenzake kwa sharti la kwenda kutia kasoro darasa za wenzake. Yaani mtu akikaa kufasiri basi yeye anatafuta neno lake, anakaa anawaza, ngoja nikifika pale nikaseme hili ili nivuruge darasa. Alikuwepo bwana akiitwa nani? Swabigha. Mpaka tabia hizo mpaka leo zipo, si zipo hivyo? Lakini sisi tulishafundishwa na shekhe, hata ukija hapo ukasema nakuja kuvuruga, huvurugi. Tumeelewana vizuri. Sasa Swabigha kipindi cha maswahaba walikuwa tabia iko hivyo. Baadaye akaulizwa, Swabigha wewe, kwa sababu alikuwa anapenda kuuliza ghawamidhul umur, yale mambo yameji, mtu anafika mtu anasema haya na swali. Swabigha anainua mkono, Swabigha anainua mkono, na swali hapa. Haulizi kutaka kujua, kutaka kuvuruga jambo tu. Kwani Mungu yeye kabla hajaumba mbingu na ardhi alikuwa amekaa wapi? Unaona maswali hayo eh? Naam. Je, sisimizi anabeba mimba na kujifungua au kutotoa mayai kwa siku ngapi? Si kama naeleweka vizuri hapo? Hii ilikuwa ni tabia ya bwana mmoja akiitwa Swabigha ibn Usaili, ilikuwa ni tabia yake. Sasa Saidina Umar akamwambia njoo, akala bakora. Huyu bwana akapigwa bakora na Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu. Tabia yako hiyo uondoke. Ufanafahu Umar ila al-Basra.
Saidina Umar akamtoa pale Madina akampeleka Basra huko, toka hapa, kwa sababu usituvurugie Uislamu wetu, toka. Tumeelewana hivyo eh? Sasa ulama wakasema kitendo cha kupigwa Swabigha, Saidina Umar alikasirika mpaka alifika alimpiga kichwani yule bwana. Sasa akasema lakini sahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fuateni mwenendo wangu wa sunnatul khulafai rashidin almahdiyin, fuateni. Sasa inakuwaje? Ulama wakasema alimpiga, ile inaitwa ta'zir, haitwi hududi. Manake tuna hududi na tuna ta'zir. Mtoto akishinda shule ukimwadhibu, ile inaitwa ta'zir, haiitwi hadi, au sivyo hivyo? Hadi ni adhabu ya kiwango maalum, adhabu iliyowekewa kiwango maalumu ndio inaitwa nini? Hadi. Lakini kitendo cha huyu Swabigha kupigwa mpaka kichwani, ile ilikuwa ni nini? Na Saidina Umar aliwachapa baadhi ya watu, aliwachapa. Jamaa mmoja alikwenda vitani huko, alipokwenda vitani akapewa ngawira, akapewa vitu huko. Alipopewa vitu basi na yeye akapewa alichopewa. Alichopewa sasa anarudi anakuja kwa Saidina Umar na vitu vile, na yeye anamletea Saidina Umar. Kuna wahitajia wako watu wakihitaji, walitakiwa wale vitu vigawanywe kule, kwa sababu kuna khalifa, kuna nini, kuna kiongozi, sivyo? Takiwa watu wale wagawiwe. Yeye akaja eti kuja kumletea Saidina Umar, eti na wewe anamwambia chukua na wewe hiki, akamletea masofa manini haya mabusati mazuri na nini. Saidina Umar alikuwa na mtumishi wake anaitwa Yarfa, ambia ya Yarfa, lete bakora huko. Akala bakora. Sasa ule ulaji wa bakora ilikuwa inaitwa ni nini ile? Ta'zir. Ile haitwi nini? Had, au sivyo? Kwa hiyo ile ya kupigwa kichwani wameitoa mbali, kwamba namna ya kupiga kichwani hiyo haitowezekana tena.